Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu wa Kiislamu, ikiwa leo ni siku ya Jumamosi ndani ya mwezi wa Ramadhan, tupo katika Ramadhani ya tano ya mwaka 1442. Leo tena insha Allahu Taala tunataka kufahamishana jambo katika mambo yanayohusiana na dini yetu. Lakini jambo hili ambalo tunataka kufahamishana litatokana na maneno aliyoyazungumza mmoja katika watu ambao wananasibishwa na kufanya da'wa katika nchi ya Kenya. Maneno haya yamekuja baada ya sisi kuweka kikao kwa mara ya kwanza kumrekebisha katika maneno fulani aliyoyatamka kuhusiana na jambo la kula daku. Imani yangu inaniambia kwamba baada ya kuzungumza mazungumzo yale sisi aliyapata yeye, kisha akarekodi kipindi tena studio kwa lengo la kutaka tuseme kujibabadua kana kwamba hakukosea vile, lakini uhakika ni kwamba amekosea. Lakini ndani ya hii ya pili sasa yakaja mambo mengine yamedhihiri ambayo kwa uchambuzi wangu mie nimezipata nukta takriban 4 ambazo tunahitaji kuzizungumza hapa insha Allahu Taala katika muda huu wa sasa hivi. Kwa hivyo tulikuwa tunazungumzia nukta ya jambo la kula daku. Huyu bwana alizungumza na akaweka tahdide ya wakati wa mwisho wa kula daku, na akasema kwamba watu wanokula zaidi ya hapo, yani dakika 15 kabla ya adhana kusogea huku, basi huenda wakaharibiwa funga zao. Hii ndio nukta ambayo tulikuwa tukihariri sisi na tukafafanua ni upi wakati wa mwisho wa kula daku kwa mujibu wa Qur'an na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Leo tena amekuja kujaribu kulizungumza hili. Sasa nitataka tuende naye kama ambavyo tulikuwa tunakwenda naye katika audio iliyopita. Insha Allah tuyaweke maelezo yake ili watu wapate kuyafahamu vizuri. Alisema hivi, hii ndio nukta ambayo ya mwanzo tunaanza kuiharir katika mazungumzo yake. Inapatikana takriban kwenye dakika ya kwanza sekunde kama ya 17 hivi.
Kwa hivyo kula daku ni wakati wowote, inshallah ni saa 3 baada ya kutoka tarawih,
Unaweza kula.
Lakini haimaanishi ndio umeanza kufunga. Kwa kuwa mimi nilikula saa 3 usiku, sikula tena, haimaanishi nimeanza kufunga saa 3. Hapa lazima tofauti.
Nadhani nukta inasikilikana vizuri, naomba tuirudie tena.
Ni wakati na bora. Kwa hivyo kula daku ni wakati wowote, inshallah ni saa 3 baada ya kutoka tarawih,
Unaweza kula.
Lakini haimaanishi ndio umeanza kufunga. Kwa kuwa mimi nilikula saa 3 usiku, sikula tena, haimaanishi nimeanza kufunga saa 3. Hapa lazima tofauti.
Nukta ya kwanza, amekuja kuanza kuzungumza kwamba mtu anaweza kula daku saa 3. Mtu anaweza kula daku katika mwezi wa Ramadhani au nje ya Ramadhani, mathalan like anataka kufunga daku anakula saa 3. Maneno haya hayapatikani kwenye kitabu chochote cha mwanachuoni mwenye kutegemewa katika ulimwengu wa Kiislamu, mwenye akili timamu, kabla labda pengine alichanganyikiwa au alikuwa mtu mzima, maana kuna wanachuoni wengine wakiwa watu wazima akili kidogo zinakuwa zinatoka. Sasa mwenye akili yake timamu akasema mtu daku anaweza kula saa 3 baada ya swala ya Isha au baada ya swala ya Tarawih. Maneno hayo hayapatikani kwenye kitabu chochote. Sasa sisi kama kawaida tunamfanya huyu kuwa ni ubao kuwafundisha Waislamu. Haifai wala hakuna daku la saa 3. Hilo sio daku. Anayekula saa 3, saa 4, huyu amekula asha. Asha bifathi alaini, asha, chakula cha asha ni chakula kinacholiwa wakati wa isha, ndio saa 3, saa 4 mtu anakula asha. Ama daku kisheria linaitwa suhur kwa lugha ya Kiarabu.
Suhur bidhammi sini, suhur. Sasa neno hili suhur linatokana na neno sahar. Sahar ni neno la Kiarabu ambalo lina maana ya wakati wa mwisho wa usiku. Mwenyezi Mungu mtukufu Tabaraka wa Taala anasema wabil ashari hum yastaghfiruna. Asema wabil ashar, alipokuwa akielezea sifa za waumini watakaoingia peponi, akasema kanu qalilan min al-laili ma yahjaun, walikuwa hawa ni usiku mchache sana wanalala huko duniani. Wabil ashari hum yastaghfirun, na wakati wa ashar, wakati wa sahar wanakaa kitako wanafanya istighfar. Wakati wa sahar ni upi? Ni wakati wa mwisho wa usiku. Kwa hivyo kwa vile daku linaliwa katika wakati wa mwisho wa usiku, ndiyo daku nalo likaitwa suhur. Kwa hivyo neno hili suhur latokamana na ule wakati wa sahar, ndiyo maana ikaitwa hivyo. Na Allah tabaraka wa taala akasema tena katika nyingine, walmustaghfirina bil ashar. Katika waja anaowapenda Allah tabaraka wa taala ni almustaghfirina bil ashar, wenye kuleta istighfar katika wakati huo wa sahar, ule wakati wa mwisho wa usiku. Sasa hivi ni vioje vingine anakuja navyo tena, bora hata angelikaa akanyamaza kimya. Waswahili wanasema mtu mzima seruni ikimvuka huchutama chini, sio kuongoza mwendo kuendelea mbele, ataaibika, watoto watamnyoshea vidole, za babu yule, kitu kile kinaning'inia, kitu kile kinaning'inia, watoto watamuonyesha vidole. Sasa bora ungechutama chini hivi yangekuwa amekusha, kuliko tena kuja kuleta mengine. Mtu anaweza kula daku saa 3. Maneno haya huwezi kuyatoa kwenye kitabu chochote cha mwanachuoni ambaye akili zake ziko sawa sawa, kwa sababu neno hili suhur ambalo ni daku latolewa kwenye neno sahar, mwisho wa usiku. Kwa hivyo suhur ni chakula au kinywaji kinacholiwa wakati ule wa sahar. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tukija katika upande wa wanavyuoni katika madhhabi ya Kishafii, Al-Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala anasema katika kitabu chake Al-Majmu' anasema waqtu suhuri, wakati wa kula daku. Waqtu suhuri, wakati wa kula daku, baina nisfi llaili wa tulu'i lfajiri, ni hapa kati na kati baina ya nusu ya usiku na kuchomoza kwa alfajiri. Nusu ya usiku wanavyuoni wingi wanasema ni kuanzia 6, 6:30 kwenda mbele, ndo nusu ya usiku pale. Ukiteremka chini huku ni nusu nyingine, na ukipanda juu ni nusu nyingine. Kwa hivyo nusu ya usiku ni kuanzia saa 6 kwenda zako juu. Kwa hivyo mpaka ukifika kuchomoza alfajiri, hapa kati na kati hapa, Imamu Nawawi kwa madhehebu ya Kishafi wanasema ndiyo panapoliwa daku. Sasa saa 3 baada ya tarawehe imetoka wapi? Huku unataka kumfelisha Muislamu katika ibada yake. Kama ataka sunna ya kula daku, Mtume anasema tasaharu, kuleni daku, fa inna fi suhuri baraka, hakika katika kula daku kuna baraka. Na baadhi ya wanavyuoni wanasema fa inna fi sahuri bifathi sin, kwa kutia fatha sin, fa inna fi sahuri baraka, kwa hakika ule wakati wa sahur, ule wakati wa mwisho wa usiku, ule wakati una baraka. Kwa hivyo ima itachukuliwa sini ya fatha sahur wakati, au itachukuliwa sini ya dhamma kwamba ni kile chakula chenyewe. Almuhimu vyovyote itakavyochukuliwa, lakini pale pana baraka. Sasa hizi baraka za daku, Muislamu anayeambiwa ale daku saa 3 atazikosa hizi. Kwa hivyo huyu ni al-Imam Malik, al-Imam an-Nawawi anasema wakati wa kula daku ni kuanzia nusu ya usiku kupanda juu mpaka kuchomoza alfajiri, sio adhana kabla adhana dakika 15. Hilo la kwanza. Pili, ukitizama katika kitabu Hashia ya Ad-Dusuqi, ambaye huyu naye ni katika madhhabi ya Imam Malik, anasema hivi: wayadkhulu waqtu suhuri, na unaingia wakati wa kula daku. Wakati gani unaingia? Binisfi llaili al-akhir, pale kwenye nusu ya usiku wa mwisho. Wa kullama taakhara kana afdala, na kila linapochelewa daku ndo inakuwa bora zaidi. Hawa ndo wanavyuoni wanavyozungumza, wakati wa daku unaingia nusu ya usiku wa mwisho, wanavyosema watu wa Kimaliki. Imamu Nawawi ambaye ni Mshafi anasema nusu ya usiku. Almuhimu, wanawazuoni wanazungumza nusu ya usiku ndo wanaanza wakati wa kula daku, sio saa 3 wala saa 4 wala saa 2. Anayekula muda huo kala tu mwenyewe, sio kwamba funga yake haisihi, itasihi, lakini ile baraka ya daku mtu huyu hajaipata. Kwa hivyo hili nalo Tunalifelisha kwanza katika kikao hichi cha pili alichokuja kukiweka huyu bwana. Kisha akazungumza tena takriban kwenye dakika ya pili na sekunde 27 akazungumza kuhusiana na kauli ile ambayo tulitaja kule nyuma kutia makosa, kwamba aliposema kwamba watu wakifunga wakila daku wakizidisha zaidi ya dakika 15, yani kabla adhana ya fajiri wakazidisha juu kidogo, huenda wakaharibiwa funga zao. Sasa katika kutaka kujitetea akasema sisi hatukuharamisha, na kuna watu wanachanganyikiwa, yani sisi tumechanganyikiwa, tumemfahamu vibaya kwamba yeye ameziharamisha funga za watu. Hebu msikilize.
Saumu inaanza alfajiri. Na hii nukta ili ifahamike, kwa sababu kuna wengine wanachanganyikiwa. Mtu anaona tukisema imsak, jamani jizuie kula kabla alfajiri kwa robo saa, anaona pengine tumeharamisha kula kabla alfajiri.
Unasikia?
La, si haramu. Ili tuwe wazi, kula mpaka wakati wa adhana si haramu, lakini
Nadhani imeeleweka vizuri. Anachokizungumza hapa ni kwamba sikia vizuri
ni mwanzo wa ihtiyati ya saumu. Saumu inaanza alfajiri. Na hii nukta ili ifahamike, kwa sababu kuna wengine wanachanganyikiwa.
hapo.
Mtu anaona tukisema imsak, jamani jizuie kula kabla alfajiri kwa robo saa, anaona pengine tumeharamisha kula kabla alfajiri.
Aha. Ha. Ha.
La, si haramu. Ili tuwe wazi, kula
Nadhani inatosha. Nachotaka kukizungumza hapa katika nukta hii, ndugu yangu, na Waislamu wote wafahamu ya kwamba huyu hakutumia neno haramu kula muda ule mpaka kufika kwenye adhana, hakutumia neno hilo, ila katumia neno ambalo usawa wake likipimwa ni sawa na uharamu. Neno alilotumia huyu bwana alisema ni makosa. Labda tumkumbushe, labda pengine kasahau. Sikia vizuri eh?
Kwa maana sio takdiri kwa uchache dakika 16, sio mpaka kuadhiniwa wewe wala hiyo ni makosa.
Sikia.
Imekuja katika sahihi
Ngoja, labda hajasikia vizuri.
na sita, sio mpaka kuadhiniwa wewe wala hiyo ni makosa. Imekuja katika
Ulitumia neno ni makosa. Kosa katika lugha ya Kiarabu ni khata, ni khatia, kosa. Kwa hivyo ukimwambia mtu anayefanya hivyo kafanya makosa, maanake mwenye kufanya kosa ndo mwenye kustahiki kuadhibiwa. Sasa kama umetumia neno ni makosa, lakini hukutumia neno ni haramu, ndio umeruka nini, umekanyaga nini? Lakini baya zaidi, wewe ulifika kusema au yeye huyu alifika kusema yani watu wawe makini wasije wakaharibiwa funga zao. Hili ndo kubwa zaidi ambalo lilitufanya sisi hasa tuamue kurekebisha maneno yake huyu bwana. Kwa hivyo ni kweli halikutumika neno haramu, lakini kilichotumika ni sawa na uharamu, kwamba anayefanya hivyo anafanya makosa. Aha, kama anafanya makosa basi ndio tunarekebisha kwamba aliyefanya hivi hakufanya makosa, amefanya jambo la sawasawa katika sheria kwa mujibu wa maneno na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, inna bilalan yuadhinu bilailin fakulu washrabu hatta tasma'u adhana ibni ummi Maktum. Anayefanya khatia, yani anayefanya makosa, huyu anastahiki kuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ukisema mtu kafanya makosa na ukisema kafanya jambo la haramu, ndio vile vile huyu ni mbwa na huyu ni dogi na huyu ni jibwa na huyu ni kalbu, lakini ndio huyo huyo ambaye anazungumzwa kwa lugha zilizokuwa tofauti. Haya, hii nukta ya pili. Nukta ya tatu alipokuja akazungumza huyu bwana kusema kwamba wanaokula daku dakika 15 kabla ya adhana, hawa ndio wamefuata sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na maana yake kinyume cha maneno haya, yule ambaye hatokula daku katika muda huo atakuwa amekiuka sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam.
ambao ni bora
Sasa nataka tumsikilize katika nukta hii kisha tuirekebishe kidogo.
Wengine wataona pengine huu mwenendo zake ana wana wa kumaliza muda gani mmoja ni kuwa alikuwa akijis Kwa hivyo kuonesha sunna yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwa alikuwa akijizuia kutokamana na kula kabla ya adhana ya alfajiri kwa kiwango cha kusoma aya 50 ambayo kwamba amekadiria maulama dakika 15 mpaka 16.
Hapa
Ujizuie kutokamana na nini? Na kula. Ndio sunna yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Turudia kusema
naomba paeleweke vizuri tena,
kiwango cha kusoma aya 50.
sikiza anavyofahamisha sunna ya Mtume.
Kwa hivyo kuonesha sunna yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwa alikuwa akijizuia kutokamana na kula kabla ya adhana ya alfajiri kwa kiwango cha kusoma aya 50 ambayo kwamba amekadiria maulama dakika 15 mpaka 16. Ujizuie kutokamana na nini? Na kula. Ndio sunna yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Turudia.
Haya, nadhani imefahamika vizuri. Akiwa anakusudia kusema kwamba watakaotaka kufuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam basi ndio wale mpaka hizo dakika 15 au 16 ambazo yeye alikuwa akiwaambia watu wajizuie wafanye imsaki katika muda huo. Ndugu zangu wa Kiislamu, sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imegawanyika katika sehemu tatu: sunna kauliya, maneno ya Mtume; sunna fi'liya, kitendo cha Mtume; sunna takririya, kukiri kwa Mtume, yani limefanywa jambo mbele ya Mtume, Mtume akalikubali, hajasema chochote, akalikiri. Hiyo pia huitwa sunnatun takririya. Sasa katika hii hadithi ambayo tulikula daku pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha tukasimama kwa ajili ya swala alfajiri, akaulizwa Zaid ibn Thabit kiwango baina ya daku na swala alfajiri kilikuwaje? Akasema takriban aya 50. Hiki ni kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokula daku mwenyewe, ni sunna, haipingiki hiyo. Lakini kuna sunna nyingine ya sunna ya maneno ya Mtume, inna Bilalan yuadhinu bilailin, hakika Bilali anaadhini usiku, fakulu washrabu, basi kuleni na kunyweni, hata tasma'u adhana ibni Ummi Maktum, mpaka mutakaposikia adhana ya Abdullah ibn Ummi Maktum. Inna harfu taukid, Bilalan ismu inna, yuadhinu fi'lu mudhari khabaru inna, bilailin jarun wa majrurun mutaalliqan bifi'li yuadhinu, fa istinafia lianna aljumla qablaha tamma, fakulu fi'lu amrin wa wawu aljamaa fa'il, washrabu alwawu harfu atfin, ishrabu ma'tufun ala ma qablahu, fakulu washrabu hatta harfu ghaya, tasma'u fi'l mudari mansubun bi an mudmara ba'da hatta, wa wawu aljamaa fa'il, adhana maf'ulun bihi wa huwa mudhaf, ibni mudhafun ilayhi wa huwa mudhaf, ummi mudhaf ilayhi wa huwa mudhaf, maktum mudhafun ilayhi. Hii imenyoka kabisa ibara. Fakulu washrabu, Mtume asema sunna ya maneno ya Mtume. Atakayefuata maneno haya akafuata sunnatun qawliya, sunna ya maneno ya Mtume. Fakulu, kuleni, washrabu, na kunyweni, hata, huo ni mpaka huo, mpaka tasma'u, mutakaposikia adhana ibn Ummi Maktum, adhana ya Abdullah ibn Ummi Maktum. Kwa hivyo hapa pana sunna ya maneno ya Mtume na kuna sunna ya kitendo cha Mtume ambacho ilikuwa ni kiwango cha aya 50 baina ya kitendo chake na baina ya daku lake na swala alfajiri. Na tukitaka kupima kifiqhi sasa, kiusuli, sunna ya kitendo na sunna ya maneno ipi ni muqaddam? Utafeli darasani ndugu yangu, yani utafeli, utafeli, utafeli. Sunna ya kitendo sunnatun fi'liya na sunnatun qawliya, ayuhuma muqaddam? Pana khilafu baina usuliyin, lakini kwa hoja za nguvu sunnatun qawliya ndiyo muqaddama, ndiyo yenye kutangulizwa. Kwa nini? Kwa sababu sunnatun qawliya ni abyan, sunna ambayo yani kauli ya Mtume sallam ni abyan, inabainisha zaidi kuliko kitendo. Kwa sababu tukikiangalia kitendo, Mtume kafanya sawa, kaladaku, alipomaliza kuladaku mpaka kufika kuswali pakipimwa, tujalie ni hizo dakika 15, yani kafanya tu kitendo hicho. Sasa hapa patakuja maswali mengi, kafanya kitendo hichi, anakusudia nini? Ndo anakusudia muda wa mwisho kula daku au anakusudia hivi? Kwa hiyo hichi hakiko bayana zaidi. Wanachuoni watatafsiri hapa. Wengine wanasema hadithi hii yaonyesha ni sunna kuchelewesha kula daku, wengine hivi, wengine hivi, lakini maneno ya Mtume yako wazi zaidi, wala hayahitaji tafsiri hii wala tafsiri ile wala hivi wala vile. Kuleni kunyweni mpaka musikie adhana ya Abdullah ibn Umar, iko wazi kabisa. Kwa hivyo kama ni kitu cha kutangulizwa basi ni sunnatun qawliya, wala sio sunnatun fi'liya kama ni kutangulizwa. Lakini sisi tunasema atakayekula Daku lake akalimaliza kabla ya adhana kwa dakika 5, 10, 15, yuko sawa, kafuata sunna Mtume sallam, kachelewesha kula daku. Na atakayekula mpaka akasikia adhana ndo akawa chakula, yupo sawa, kwa sababu ya kauli ya Mtume mpaka musikie adhana. Isipokuwa usalama zaidi, ili mtu kuondosha wasiwasi, da ma yaribuka ila ma la yaribuka, fanya lile ambalo halikutii shaka, uliwache lile ambalo linakutia mashaka. Huu ndo usalama zaidi. Kwa hivyo ile pointi anayokusudia kuizungumza huyu ya kwamba sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni nini? Ni kitendo chake cha kula daku na kumaliza kabla ya alfajiri kwa dakika 15. Hiyo ndo sunna ya Bwana Mtume. Kutilia mkazo hivi, hii sio sawa sawa, maanake wengine hawajapata sunna. La, watu wote wamepata sunna, bali wanaostahiki kusifiwa ni wale waliopata sunna kaulia. Kama tunaingia kwenye usuli sasa, kuanza kupekua sunna kaulia ni ya kutanguliza zaidi kuliko sunnatun fi'liya. Hilo ni jambo la ngapi hilo? Hilo ni jambo la tatu. Jambo la mwisho ambalo ni la nne, na hili ndilo mmeliweka makusudi mwisho, nataka kufungia mazungumzo kwa sababu ni jambo moja la kuchekesha sana sana sana. Mzungumzaji anatumia maneno ya kuwapambia tuseme Waislamu au vipi, kwamba tunatakiwa tufuate sunna ya Bwana Mtume, kitendo cha Bwana Mtume. Bwana Mtume alikuwa anafanya hivi, mpaka Imam Maliki akafanya hivi, masalafi walikuwa hivi. Yani anataka kutupambia sisi, yani kutughuri kwa maneno yake, kutudanganya ya kwamba kana kwamba ni kweli watu wana hirsi ya kufuata sunna. Sikia maneno yake haya.
Wasallam katika wakati gani? Haya ndo masala, kwa sababu sisi tunataka tumwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila haraka yake tumuige, na ndivyo walivyokuwa salafu salih.
Sikia?
Wengine mpaka
Sikia tena.
katika kila yani. Haya ndo masala, kwa sababu sisi tunataka tumwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila haraka yake tumuige, na ndivyo walivyokuwa salafu salih.
Haya maneno ndugu yangu Muislamu ndio nataka kufungia mimi, yani kikao hichi, kwamba yeye asema kwamba sisi tunatakiwa tumwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vitendo vyake amefanya nini, na hivyo ndivyo alivyokuwa as-salafu salih. Ndugu zangu wa Kiislamu, sisi hatupambiwi na maneno matamu sana, tunapambiwa na vitendo vya mzungumzaji. Huyu anayezungumza maneno haya huyu, kesho kutwa ukiingia mfunguo sita tutamkuta katika mkusanyiko wa maulidi. Muulizeni swali, mwekeeni maneno yake haya, mwekeeni asajisikie, muulizeni, we ulisema twamwangalia Mtume katika vitendo vyake na hivyo ndivyo walivyokuwa wema walivyotangulia. Tuonyeshe katika vitabu vyote duniani kitendo cha Mtume mfunguo sita kukusanyika kusherehekea mazazi yake. Akiyatoa hayo, fahuwa min al-mahmud, ni jambo la kusifiwa sana, lakini wallahi hayatoki, kwa sababu wanavyuoni wanazungumza maulidi asili yake yamezushwa. Unafahamu vizuri, Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani ni katika wanachuoni wanatetea maulidi, lakini Al-Imam Suyuti katika kitabu chake Al-Hawi lil-Fatawa mujallad takriban nambari 2 kurasa nambari 181 kama sikosei, anamnukuu al-Imam Ibn Hajar akisema aslu amali al-maulidi bid'atun lam tunqal an ahadin min as-salafi au min as-sahaba min al-quruni al-mufaddala. Asili ya tendo la maulidi ni tendo la bid'a, halikunukuliwa kutoka kwa sahaba yoyote katika karne tatu bora. Huyu ni Ibn Hajar al-Asqalani huyu. Kwa hivyo huyu anataka kutupambia sisi kitendo cha mtume, kitendo cha mtume kwenye daku tu baba. Mangapi? Ukimwangalia mtu kama huyu anasema kitendo cha mtume, kisha enda saluni kunyoa ndevu. Tuonyeshe kitendo cha mtume siku moja tu alizinyoa ndevu zake, siku moja tu tuonyeshe. Tusiwapambie watu. Na nakumbushia Mtume sallam alivyokwenda Mi'raj, alivyopita pahala aliwakuta watu wanaadhibiwa juu ya mimbar. Akamuuliza Jibril, man haula? Jibril akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, haulai khutabau ummatik, hawa ndio wale makhatibu wazungumzaji katika dini, maimamu katika umma wako, alladhina yaquluna ma la yafalun, ambao wanasema maneno wasiyoyafanya. Sunna ya Mtume, kitendo cha Mtume, ndevu zitanyolewa. Huyo huyo utamkuta kavaa kanzu limevuka kifundo cha mguu. Sunna ya Mtume iko wapi? Mtume kavaa nguo mpaka wapi? Huko hakuna. Ndevu zanyolewa, huko hakuna. Maulidi Mtume hajafanya, huko hakuna. Watu watakusanyika kwenye mahitima, huko hakuna. Huko kote huko haangalii Mtume. Kwenye daku ndio sunna. Mambo hayaendi hivi ndugu zangu wa Kiislamu. Mtu kama huyu Ikifika siku umemkuta hitimani pale, mwekee audio yake hii, kisha mwambie wewe ulisema sunna ya Mtume, Mtume kafiliwa na wake zake na watoto wake na maswahaba zake, tuonyeshe kitendo cha Mtume siku moja tu kukaa hitimani akahitimisha kama hivi mnavyofanya nyie. Mkamate hapo. Kesho kutwa maulidi atakuja, mkamate kwenye maulidi, atoe sunna. Sunna ya Mtume kwenye maulidi, kitendo cha bwana Mtume kiko wapi? Aje kwengine kwenye na mengine katika mengi. Almuhimu ndugu zangu wa Kiislamu, hapa tulikuwa tuna harir nukta takriban 4. Nukta ya kwanza ni nukta ya kula daku saa 3. Tumesema hakuna daku la saa 3, hiyo ni dina, hiyo ni asha, ni chakula cha usiku. Daku ni kuanzia nusu ya usiku kwenda mbele, na neno hili suhur latokana na neno sahar. Sahar ni wakati wa usiku wa mwisho, ndio maana kile chakula kinacholiwa pale kikaitwa suhur. Nukta hiyo tumeifunga kwa mtindo huo na tukataja kauli za wanawavyuoni pale aliposema kwamba sisi tumechanganyikiwa, hatukumuelewa kwamba yeye hakusema kula daku mpaka adhana ni haram. Tukasema sisi hatukuchanganyikiwa, tumefahamu barabara. Wewe ulitumia neno linalofanana na haram, ulisema ni makosa, khatia. Waman yaksib khati'atan au ithman thumma yarmi bihi bari'an faqad ihtamala buhtana wa ithman mubina. Umetumia neno khatia. Khatia maana yake ni kosa, na ukasema kwamba watakaokula mpaka adhana wawe makini wasije wakabatilishiwa funga zao. Kwa hivyo hukutumia neno haram, lakini ulitumia maneno yanayofanana na haram. Tatu, nukta ya kusema kwamba sunna ya Mtume hasa kwenye daku ni hichi kitendo chake kujizuia kula daku kwa dakika 15 takriban kabla ya adhana ya alfajiri, kwamba hiyo ndo sunna ya Mtume. Tukaijibu hii kwa kusema kwamba hapana, hiyo ni sunna fi'liya, na hadithi ile kule iliyopo ya Aisha radhiallahu ta'ala anha ni hadithi ya inna Bilalan yuadhinu bilailin, ni sunnatun qawliya. Kwa hivyo kule kuna kauli ya Mtume kwamba watu wale mpaka muda wa adhana, na huku kuna sunna Mtume alikula akamaliza daku lake, ukabakia muda kidogo mpaka kufika swala ya alfajiri. Na tumesema kama tunataka kwenda dipu sasa kuchambua nani anastahiki kupewa kipaumbele, basi sunnatun qawliya inapewa kipaumbele mbele ya watu wa usul, yani inatangulizwa kwanza kuliko sunnatun fi'liya. Tayib, hiyo ni nukta ya tatu. Na nukta ya nne ni nukta hii ya mwisho tumeiweka ya jambo la kutaka kuwababaisha watu kwamba sisi ni watu wa sunna, tumfuate Mtume, tumuige katika kila kitu. Sio kweli kwamba Mtume anaigwa katika kila kitu. Sio kweli kwamba Mtume anaigwa katika kila kitu, na mikhalafa hiyo iko wazi na uchambuzi ni kama hivyo tulivyo utoa. Ndugu zangu wa Kiislamu, nataka nifunge mazungumzo yangu haya kwa kukupeni nasaha. Hii ni dini, na haya yote tunachukua muda kubainisha sisi mambo kama haya kwa ajili yenu nyinyi Waislamu, kwa sababu haya mambo yanafungamana na ibada. Watu wanaweza kaona ni jambo dogo tu, daku tu na nini, la, kuna maneno yamefungamanishwa na sheria. Haya maneno yametamkwa katika sheria, lazima yaegemezwe katika dalili zilizokuwa sahihi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Masala ya kumwambia mtu ale daku saa 3, lazima utuletee mafundisho, umetoa wapi, kwa vigezo vipi? Masala ya kusema hivi, lazima utuletee vigezo na mafundisho. Haya si maneno ya kukaa studio na mwandishi wa habari mkarikodi halafu baadaye basi bila ya kutoa nukuu. Haya maneno haendi hivi. Tupo katika mwezi wa Ramadhani na huu ndo wakati wake hasa kujadiliwa hayo mambo ya madaku na manini na manini, ndo pahala pake hapa pa kujadiliwa. Kwa hivyo insha Allah natumai na hii mzungumzaji itamfikia. Ikimfikia haya, na aweke tena kikao kutaka kujibabadua kwamba hajakosea, aweke tena kikao. Akiweka wa in udtum udna. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaika wa akhiru da'wana anil hamdulillahi.